Walosema hatuwezi na waje kututizama. Walisema uongozi kwetu hautosimama.
Wakati Zanzibar ikisherehekea miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Januari 12 mwaka 1964, taasisi mbalimbali zimepiga hatua kubwa ya kimaendeleo ikiwemo chuo cha mafunzo ambacho kina mengi ya kujivunia.
Wakati tukiadhimisha miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, chuo cha mafunzo tunajivunia sana katika kuendeleza ujenzi wa majengo mbalimbali ya serikali. Chuo cha mafunzo tumefanikiwa kuunda kampuni yetu ya ujenzi ambayo kwa namna moja ama nyingine tumejenga majengo mbalimbali ya serikali. Kwa mfano, tumekarabati jengo la Wizara ya Mambo ya Nje hapa Maisara, lakini pia tumeweza kujenga madarasa 188 katika mkoa wa Kaskazini Unguja, lakini pia tumeweza kujenga masoko ya ujasiriamali katika mkoa huo wa Kaskazini Unguja. Masoko hayo yapo pale Kiongele, kuna soko lipo Nungwi, lakini pia kuna soko lipo Kiwengwa na pia soko ambalo lipo Kinduni. Masoko haya katika kukamilika kwake yatasaidia sana wafanyabiashara wetu, lakini pia yataleta faida kwa serikali na kwa halmashauri zetu, kwa sababu wataweza sasa kupata kukusanya mapato ya serikali kupitia wafanyabiashara waliopo pamoja. Lakini pia hatukuishia hapo, tumeweza pia kujenga jengo la soko kama hilo katika wilaya ya Kati pale Dunga, na soko hili tayari limezinduliwa katika sherehe hizi za miaka 59 ya Mapinduzi. Lakini pia tumeweza kwa sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa shule ya sekondari pale Monduli. Shule hii ni ya ghorofa 3 na ujenzi wake unaendelea vizuri na unaenda kwa viwango na spidi ile ambayo inatakiwa.
Mbali na mafanikio hayo, kupitia kampuni yao ya ujenzi, chuo cha mafunzo kina miradi yake mbalimbali.
Pia tumeweza kujenga jengo letu la ofisi ya mkuu wa zoni kule Pemba na liko katika hatua za umaliziaji. Lakini pia tunaendelea na ujenzi wetu hapa chuo cha mafunzo makao makuu. Tunajenga jengo letu la makao makuu ambalo ni jengo litalokuwa na ghorofa 4 bila kukamilika kwake. Kwa hiyo mafanikio haya yamefikiwa ndani ya miaka 59 ya Mapinduzi, na sisi wenyewe kama chuo cha mafunzo bado tuna matumaini ya kuendelea zaidi ya hapa ili tuweze kupeleka mbele maendeleo ya nchi yetu, na tuna matumaini zaidi ya kuendeleza kampuni yetu hii ya kuweza kufikia viwango vile vya kimataifa, tuweze kufika mahala tuweze kuchukua hata tenda za nje ya Unguja na nje ya Zanzibar, na tuweze kujenga majengo ambayo yanakidhi viwango vya kitaifa na kimataifa. Na katika kutekeleza hili tunategemea sasa kuanza kununua vifaa vile vya ujenzi vya hadhi ya juu zaidi kuliko tulivyo navyo sasa. Lakini pia tuna mpango wa kufundisha vijana wetu katika ngazi mbalimbali za kiufundi, katika ngazi za engineering, ili tuweze sasa pia kuwa na mafundi na mainjinia wa kutosha ndani ya chuo chetu cha mafunzo. Katika kuendeleza chuo chetu cha mafunzo, pia tumeweza kuanzisha chuo cha ujasiriamali kwa vijana. Unajua sisi chuo cha mafunzo tunaishi na wanafunzi, na tulikuja kugundua kwamba wanafunzi wengi waliopo ndani ya vyuo vyetu vya mafunzo ni wa miaka wenye umri wa miaka 16 hadi 35. Kwa hiyo tukagundua kwamba vijana hawa kuna haja ya kuwasaidia kabla ya kuingia ndani ya chuo cha mafunzo. Na wengi wao wakiwauliza sababu hasa ya kuingia chuo cha mafunzo ni nini, unagundua kwamba wengi waliishia elimu ya chini, form 2 kwenda chini. Baada ya kumaliza elimu hiyo, aidha kwa kumaliza form 2 ama hakufikia kiwango hicho, anarudi anabakia mitaani bila kazi. Matokeo yake anajikuta amejiingiza katika vikundi viovu, na matokeo yake anajikuta ameingia chuo cha mafunzo. Sasa tukaona kuna haja kumbe sisi kama chuo cha mafunzo kushirikiana na jamii ili sasa tuwasaidie vijana hawa kuwafundisha mambo mema kabla ya kuingia chuo cha mafunzo. Tukaamua kuja na mpango huu wa kuunda au kuanzisha chuo cha ujasiriamali ambacho kwa sasa kimeshasajiliwa na kimeanza kazi zake. Kinaitwa Mafunzo Vocational Training Center. Kipo hapa makao makuu yetu, na tunafundisha taaluma mbalimbali zikiwemo za ushoni, uandishi wa habari, mapishi pamoja na upambaji. Kwa hiyo chuo chetu hiki kimeanza kwa kutoa cheti kinatoa certificate, na tunategemea sasa kukiendeleza kufika ngazi ya diploma na elimu za juu zaidi. Pia chuo cha mafunzo katika kwenda na kauli mbiu ya serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar ya uchumi wa bluu, hatukubakia nyuma. Kwanza na sisi tumeingia huko kwenye uchumi wa bluu. Tumeanza na kutengeneza boti ya uvuvi ambayo tayari imeshaanza kazi, imeanza kazi boti moja ya uvuvi. Lakini pia tumeanza kuimarisha mabwawa yetu ya ufugaji wa samaki kule Bumbwini na maeneo yetu ya ufugaji wa samaki, na sasa hivi tumejikita zaidi katika ufugaji wa kaa. Lakini katika kufanikisha pia utalii ambao pia ni kitu muhimu sana kwa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, tumeamua kutengeneza kituo chetu cha kitalii kilichopo Kinumoshi. Kituo hichi kina mchanganyiko wa vitu vingi ndani yake. Tuna kijiji cha utamaduni ambacho kinaonesha maisha halisi ya kijijini kwa Wazanzibari, lakini pia tuna mabwawa ya ufugaji wa samaki, pia tuna shamba la spice, mazao ya viungo katika eneo lile kama hiliki na mdalasini na miti mingine. Lakini pia katika eneo lile kuna mnara ambao una historia kubwa sana hapa Zanzibar. Mnara huu tumeupa jina la Magic Tower kwa sababu mnara huu historia yake ni kwamba hiki kilikuwa ni kiwanda cha kwanza cha utengenezaji wa sukari hapa Zanzibar. Ilikuwa ni miaka ya nyuma sana, lakini baadaye baada ya kile kiwanda kwa kifanyi kazi na ukabaki ule mnara pale, wazawa au watu wenyeji wa maeneo yale walitumia mnara ule katika mambo ya kiimani. Kwa hiyo walitumia kama eneo la kufanyia matambiko, na jina hili la Magic Tower ndipo lilipoanzia. Kwa hiyo pale tuna vitu kama vitatu. Tuna historia hiyo ya kutunza ule mnara ambao ni historia kubwa ya Zanzibar katika viwanda, hasa viwanda vya utengenezaji wa sukari. Lakini pia kuna hiyo vibanda vya kijiji cha kiasili ambacho kinaonyesha maisha halisi ya Kizanzibari. Lakini pia tuna mabwawa ambayo tunafugia samaki. Hayo na mengine mengi ndio yanayotufanya sisi chuo cha mafunzo tujivunie miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya Januari 12, 1964 ambayo yaliwakomboa wakulima na wakwezi wa nchi yetu hii ya Zanzibar.
Hicho ndicho chuo cha mafunzo, na huyu ni kamishna wa chuo cha mafunzo Hamisi Bakari Hamisi.
Walosema hatuwezi na waje kututizama. Walisema